Tafakari ya asubuhi hii ya leo ninaielekeza katika kisa cha mtumishi wa Mungu aitwaye Eliya. Nimesema mtu anaitwa nani wapendwa? Eliya. Kama nitakupa kichwa cha somo ili uandike, nitasema hali halisi ya maisha yako inaanza na wewe mwenyewe. Hali halisi ya nini jamani? Inaanza na nani? Inaanza na wewe mwenyewe. Unajua kuna wengi sana wanaosubiri kutengenezewa maisha. Wanasubiri kutengenezewa nini jamani? Maisha. Wasijue kwamba uhalisia wa maisha unaanza na wao wenyewe. Uhalisia wa maisha unaanza na nani jamani? Unaanza na mimi. Kama mimi sitakubali uanze kwangu, hautaanza kokote na utapiga mark time tu. Hivyo waweza anza kutengeneza uhalisia wa maisha yako kuanza na wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya, tuombe. Yesu, ni katika maandiko yako matakatifu tunapata habari zako za wokovu. Kwa uwezo na mamlaka yako Yesu, tuongoze tena saa hii. Roho wako Mtakatifu akaliweke wazi neno lako katika masikio yetu, mioyoni mwetu, katika fahamu zetu na katika maisha yetu ya kila siku, tukalitende sawasawa na lisemavyo. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Yakobo, waraka wa kwanza, ni wa kwanza au ni waraka tu wa Yakobo? Ni wa Yakobo sura ya 5. Nimesema kitabu gani? Yakobo ngapi wapendwa? 5 fungu lile la 17. Kisa hiki najua kwa asubuhi hii hatutakimaliza. Kanuni muhimu na za makini hatutazimaliza asubuhi hii ya leo. Lakini nataka nikuonyeshe mambo ya pekee sana katika kisa hiki. Interest yangu katika kisa hiki sio kukisimulia, kwa sababu wengi wanakifahamu. Niwaalike watazamaji wa Mahubiri TV kufuatilia kanuni za msingi za maisha tunazoweza kuzichomoa katika maisha ya Eliya. Katika maisha ya nani wapendwa? Ya Eliya. Katika maisha ya Eliya. Biblia ukisoma fungu la 17 Yakobo 5, Biblia yako inasema maneno haya. Kama kuna mtu ana habari njema, mimi ninayo hapa na nitaifungua pia. Biblia yako ya Kiswahili inasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Fungu la 18. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kanuni ya kwanza ya msingi. Biblia yako ya Kiswahili inasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na nani? Na sisi. Ametafasiri akaleta maana hiyo. Swali langu la msingi ambalo nataka nianze nalo kuliuliza hapa, Yakobo 5 fungu la 17. Nataka niangalie katika tafasiri mbili nyingine hapa. Wangapi, hata wale mnaonisikiliza Mahubiri TV na ninyi mnaonisikiliza hapa, wangapi wanakubali ya kwamba sisi wote tuna tabia moja na Eliya? Sawa sawa, ninajua kuna waaminifu wa kukubaliana na maandiko ambao hawawezi kupingana na nini jamani? Na andiko. Nataka tulete katika uhalisia. Tulete katika uhalisia. Sisi wote tuna tabia moja na Eliya, ina maana tunafanana. Wangapi wanapomtazama huyu bwana na mimi, tabia zetu zinafanana kweli? Zinafanana? Zinafanana jamani? Lakini yeye na Eliya wanafanana. Mimi na Eliya Tunafanana, lakini sisi hapa hatufanani. Elia alikuwa na tabia gani ambayo sisi wote tunafanana naye, lakini sisi kwa sisi hatufanyi nini? Hatufanani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama unaanza kuelewa elewa, nipungie mkono wako namna hii. Lakini nasema alikuwa na tabia moja pamoja na nini jamani? Unajua kinachotufanya tuwe tofauti sisi tuliokaa hapa, kinachotofautisha sisi ni tabia. Kinachomfanya mwanamke mmoja awe tofauti na mwanamke mwingine, nimesema ni kitu gani? Tabia. Kinachomfanya mwanaume fulani awe tofauti na mwanaume fulani ni tabia. Na maandiko matakatifu yanasema mji wa mbinguni una malango mangapi ya kuingia? 12. Na watakatifu wa Mungu wataingia kupitia malango mangapi haya? 12. Na yawezekana mume na mke watakaofanikiwa kuingia katika makao ya amani, ninaamini wewe uliyeko hapa na mwenzi wako wa maisha mtaingia mbinguni. Si ungesema amina Bwana? Nataka niamini hivyo na sitaki kushawishika tofauti. Yaani naamini kabisa wewe unayenisikiliza na mwenzi wako wa maisha utaingia wapi? Mbinguni. Lakini yawezekana kabisa wewe na mke wako mkaingia malango tofauti. Mashariki kuna milango mingapi? Magharibi, kusini, kaskazini, mitatu kila upande. Na kitakachotufanya tusiingie mlango mmoja ni nini? Ni kitu gani? Ni tabia. Na Biblia Ufunuo anasema kila mlango juu ya ule mimo ya mlango limeandikwa jina la kabila la mmoja wa watoto wa nani jamani? Wa Yakobo. Na yawezekana mimi nitaingia kwenye mlango ulioandikwa Yuda, lakini mke wangu akapita kwenye mlango ulioandikwa Zablon. Alafu wewe ukaingia kwenye mlango ulioandikwa Ruben, mwingine akaingia kwenye mlango Lawi. Kwa mujibu wa tabia zetu, kitakachotufanya tuingie tofauti ni tabia. Hapa ndiko ambako mimi na wanasaikolojia tunaweza tukawa tunakubaliana kutokukubaliana, kwa sababu na mimi naendelea kupanua mawazo ya kiuelewa. Nikisoma Biblia kwa mujibu wa watakaoingia mbinguni kwa kupitia milango tofauti, kitakachowafanya waingie milango tofauti ni tabia zao. Ina maana basi duniani kuna aina za tabia za watu wenye tabia wa aina ngapi? 12. Of course wanasaikolojia wanatuambia kuna kina sanguine, kuna melancholy hao, kuna wengine nani hawa? Phlegmatic, na wengine kina nani hawa? Choleric. Magrupu mangapi? Of course na wao wanaamini, wanasema kwa kweli hakuna mtu ambaye ni 100% ni sanguine, wala hakuna mtu ambaye 100% ni choleric au ni phlegmatic. Tunachanganya. Lakini mimi nikienda kujifunza maandiko matakatifu ya Biblia nagundua kwamba kuna aina 12 za watu wenye tabia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujenga msingi huo tukubaliane sasa. Wangapi wanasema tuna tabia moja na Elia hapa? Nyosha mkono. Naona hakuna tena anayenyosha kwa sababu tumeelewana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya nini? Tumeelewana. Lakini sasa ngoja nikusaidie kuelewa kwako, usije ukaona huyu mchungaji mbona anaasi maandiko. Maandiko yamesema tuna tabia moja. Mbona yeye anatuambia tuna tabia nini jamani? Tofauti. Hapa changamoto iliyokuwepo ni utafasiri. Changamoto ya ufasiri wa Biblia kutoka katika lugha asilia kutufikia mpaka katika lugha yetu mama Kiswahili imepitia mchakato. Na katika mchakato huu kuna wakati wale wafasiri wanakupungukiwa na maneno. Nimesema wanapungukiwa na nini? Na maneno. Hivyo wanaamua kuweka wanaloona linakuwa sahihi. Sasa King James Version anasema maneno hii: Elias was a man subject to like passions as we are. Hasemi tuna tabia moja, kwa sababu Kiingereza tabia is character. Kuna tofauti kubwa kati ya character na behavior. Oh, nimesemaje? Yes. Sasa kama Kiingereza angelitumia neno Elias was a man With a character as we are, hapo na mimi ningeshindwa kusema. Lakini hapa anasema subject to like passions as we are. Maana yake ni nini? Eliya alikuwa ni mwanadamu mdhaifu aliyekuwa subject katika passion. Katika passion ni matamanio ya mwili, changamoto za kimwili, changamoto za udhaifu ambazo mwanadamu yoyote anakutana nazo duniani. Maana yake ni nini? Kama Eliya angesimama hapa leo kama nilivyosimama mimi, na wewe ungekuja ukasimama hapa leo, kwa changamoto za kimaisha tunafanana. Ni mdhaifu kama ulivyo mdhaifu wewe. Tofauti yetu sasa, akaomba mvua haikunyesha kwa muda wa miaka mingapi? 3.5. Alafu akaomba tena, mvua ikafanya nini? Ikanyesha. Sasa swali ni hili, katika udhaifu wake huu anawezaje kufunga mvua kwa muda wa miaka 3.5? Alafu wewe unayenisikiliza hapa unashindwa kuomba tu hata ukapata mchumba. Hivi kupata mchumba na kufunga anga kwa muda wa miaka 3.5, lipi kubwa hapo? Kufunga anga ndio kubwa zaidi au kupata mchumba? Naongea na vijana sasa. Hivi kuomba kupata amani katika ndoa yako na mtu anayeomba kufunga anga kwa muda wa miaka 3.5, alafu anarudi kufungua anga kuomba tena ili anga lifunguke na linafunguka, na wewe unayeshindwa kuomba kupata amani katika ndoa yako, na kijana anayenisikiliza hapa ambaye anashindwa kuomba ili apate mchumba, hivi nani aliye na jaribu kubwa hapa? Kama tu la kuomba kupata mchumba limekuwa gumu kiasi hichi, la kufunga anga una imani nalo? Kama tunaelewana nipungie mkono sasa. Una imani nalo? Kama hili la mchumba linakutoa knockout, yatakapokuja mambo mazito ya kuyaombea hutaweza kustahimili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaanza kuelewana nipungie mkono wako namna hii. Hiyo ndio tofauti ya Eliya. Na nataka tuchunguze siri iliyokuwa ndani ya Eliya iliyomfanya akafanikiwa katika maombi yake. Ukisoma Biblia ile ya Habari Njema katika fungu hili, nataka niguse tu hapo ili uone na wenyewe fasiri yake anasemaje. Fungu lile lile anasema Eliya alikuwa binadamu kama sisi. Akaomba kwa moyo mvua isinyeshe, nayo haikunyesha. Nimefurahi tu anasema Eliya alikuwa binadamu kama sisi, ingawa kwenye ufasiri naye amepungua. Naye amefanya nini? Amepungua. Japokuwa yuko general sana kiasi cha kwamba binadamu kama sisi bado amepungua kidogo. Lakini Kiingereza anasema subject to like passions as we are. Yaani na yeye ni muhanga wa majaribu, changamoto za kibinadamu kama tulivyo navyo nani jamani? Sisi wengine wote. Nimefurahia sana hayo maneno. Sasa nisikilize hapa. Nenda katika Wafalme wa Kwanza. Nataka nikuonyeshe siri ya Eliya hapa. Na muda wangu unakimbia, lakini dakika zinanitosha hizi. Ili somo hatutaweza kumaliza leo, tutaendelea nalo kesho. Nataka nikupatie kanuni tu na principles za msingi za maisha hapa. Wafalme wa Kwanza Eliya. Nimejifunza sana habari za Eliya na nimesoma vitabu mbalimbali. Nimesoma maandishi na machapisho mbalimbali. Nikianza na Biblia pamoja na wale Bible scholars. Soma habari zao. Nimesoma historia. Nimesoma katika kanisa la Adventista Sabato vitabu vya roho ya unabii. Nimevisoma vyote hivi. Church Fathers. Nimesoma habari zao. Lakini jambo ambalo sijakutana nalo lililonyooka ni hili. Sijawahi kukutana na mahali panakoeleza Eliya alitoka wapi, baba yake ni nani, mama yake ni nani. Sijawahi kukutana na kipengele kinachosema eti Mungu akamuita Eliya.
Kumfanya kuwa nabii wake. Sijawahi kukutana na hicho kipengele mimi. Kwa hiyo Eliya ameingiaje katika utumishi? Hata na mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje Eliya akawa nabii wa Mungu? Nitakueleza hapa. Maisha yake ya nyuma hatuambiwi. Tunaambiwa kazi aliyokuja kuisimamia na kuifanya. Nataka nikwambie, wakati mwingine mtu wa Mungu unayenisikiliza hapa, usiangalie sana historia ya unakotoka. Angalia Mungu amekusimamisha kufanya jambo gani kwa wakati gani. Si wakati wote historia ya maisha yako ya nyuma ina nafasi katika maisha yako. Kuna mabinti wanaonisikiliza hapa ambao kiukweli historia yao ya maisha ya nyuma ni chafu, haifai, huwezi ukaisimulia. Lakini Mungu anakuhitaji usimame leo kwa sababu ana kazi na ana jambo juu ya maisha yako. Hivyo historia yako ya nyuma haina nafasi leo, kama Yesu atakuwa kiini cha maisha yako tangu leo. Sio tangu jana, wala sio kuanzia kesho, leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna vijana wanaonisikiliza hapa ambao historia yao ya nyuma hata tukijaribu kuichunguza sana haifai, haipendezi kusimulia, imejaa matukio hayafai kusimuliwa. Lakini Mungu wa mbinguni ana jambo juu yako leo na anahitaji akutumie lini? Leo. Huko nyuma Mungu hakuwahi kumtumia Eliya, lakini nashangaa anakuja kumtumia kwa wakati huu. Sikiliza kilichotokea. Ukisoma fungu la kwanza, eti kisa wa wageni wa Gilead akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Biblia inasema hapo. Biblia inasema neno la nani? No. Soma Biblia yako. Biblia inasema kwa neno la nani? Eliya anasema langu, langu ambaye ni la nani hilo? Ni la Eliya hilo. Eliya anasema neno lake. That's what the Bible is saying. Ndivyo Biblia inavyosema. Na anaanza vizuri kama Bwana. Biblia yako inaposema Bwana imeandika kwa herufi kubwa. Maana yake amesimama kwa mamlaka ya nani? Sasa anatamka kwa mamlaka ya nani? Ya Mungu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sifa moja ya mwanadamu ambayo shetani anaiogopa sana na hataki uijue hii. Nikwambie hii alafu niingie hapa. Shetani hamwamini mwanadamu. Kwa nini? Mwanadamu anaweza kubadilika saa yoyote. Nimesema mwanadamu anaweza kufanya nini? Hivyo hakuamini. Ndiyo maana hata wale vibaraka wake vyama vya siri, hata wale waganga wa kienyeji wanaotamba dunia hii nzima, hata wale vibaraka wake ambao wanafanya kazi zake kwa jitihada na kwa nguvu nyingi, hata hao nao hawaamini. Kwa sababu ikatokea siku moja wakakutana na ujumbe, wakamwamini Yesu, wakasema tu, Yesu tusaidie, kazi za shetani zote zinaharibika. Hivyo hata wale aliowashikilia hawapi nafasi ya kulitaja jina la Mungu hata kidogo, kwa sababu lina nguvu ya kuvuruga mambo yake yote. Nataka niongee na watu wanaonitazama Mahubiri TV. Hata kama shetani amejifungamanisha na amekukuta umejibanza kwenye kakona fulani, amekubana na anakuwekea vitisho vingi kabisa, ukitaka kumshinda mwite Yesu.
Amen.
Vitisho vyake ni kwamba ukimwita Yesu nitakuua, nitakudhuru, lakini hana mamlaka hayo mara unapolitamka jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambia, Kama makahaba tunaowasoma kwenye Biblia waliinuka wakawa wahubiri, kama walevi tunaowasoma kwenye Biblia na wengine wanaishi leo katika jamii zetu waliinuliwa kuwa watumishi wa neno la Mungu, kama wazinzi wanainuka, kama wevi, majambazi wanaacha na kufanya kazi ya Mungu, kama wachawi, waganga wanabadilika na kuja upande wa Mungu, hata wewe unaweza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mamlaka ya nani hiyo? Ya Mungu aliye hai. Ni mamlaka ya Mungu. Itisha hili, mweke Mungu wa kwanza katika mambo yako.
Amina.
Hapo unakonisikiliza wewe, sema moyoni ya kwamba Mungu, ninahitaji unisaidie. Hilo ombi ni kubwa sana mbele za Mungu na atakushushia msaada.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Historia ya Eliya inaanza tu anakwenda mbele za nani? Za Ahabu, mfalme Ahabu, na anakwenda na tangazo. Tangazo lake ni kwamba Ahabu, nisikilize, kama Bwana Mungu aishivyo hakutakuwa na mvua ila kwa neno. Ili mvua inyeshe, Ahabu nisikilize, ni mpaka nitakaposema tena. Alafu anavyomaliza namna hiyo, anaondoka mbele za nani? Na anapoondoka mbele za Ahabu ndipo fungu la pili linasema sasa, ndipo neno la Bwana linafanya nini? Likamjia kusema, ondoka hapa, geuka upande, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerith kinachokabilia Yordan. Yaani baada ya tangazo lake kwa mamlaka ya Mungu, ndipo sasa neno la Bwana linafanya nini? Linamjia. Ndipo nasikia sauti sasa, Eliya ondoka. Na nitakwambia kwa nini. Unajua, asubuhi hii ya leo nataka tutafakari hili. Kilichomfanya Mungu akamwambia saa hii Eliya ondoka ni hiki. Ahabu akiwa kama mfalme akachumbia. Nimesema akafanya nini? Akachumbia. Kama ambavyo vijana wengi mnaonisikiliza hapa mnataka kuchumbia. Lakini Ahabu alipokwenda kuchumbia, akamchumbia Jezebel. Jezebel, nimesema nani? Jezebel. Baba yake alikuwa ni kuhani mkuu wa miungu isiyo Mungu wa mbinguni, miungu Baali, sanamu, ibada za giza, za nguvu za shetani. Baba yake alikuwa ndiye kuhani mkuu. Na kwa sababu Jezebel alijua kujipamba vizuri, Jezebel alijua kupaka wanja, Jezebel alijua kuweka lipstick, Jezebel alikuwa anaweza kutengeneza kope za bandia, Jezebel alikuwa anaweza kuongeza maumbile yake ili aonekane ni mzuri zaidi. Naongea na habari za Jezebel. Jezebel angeweza kununua vigodoro, vile viskentaiti vile ambao vina vigodoro ma ulimwengu huu, ili anapotembea katikati ya watu naye aonekane mtu, kwa sababu mawazo ya ulimwengu huu na mawazo ya vijana wengi yameathirika na filosofia za ulimwengu huu, na vijana wengi, au niongee wanaume wengi, na hiyo ni inclusive language, wanaume wengi mawazo yetu yameathirika na uzuri wa mwanamke katika ulimwengu huu wa leo haupo machoni, haupo usoni, upo katika maumbile ya mwili wake jinsi ulivyo. Siku moja nikiwa nakwenda sokoni nanunua vitu vyangu, na tabia hiyo ya kwenda sokoni sana, na wale ambao tumewahi kukutana nao, tumekutana nao sokoni sana, nikiwa Dodoma pale. Namwambia mke wangu, wewe sasa subiri, mimi naenda kununua. Hiyo kazi nilifanya tangu kabla sijaoa. Nyumbani nilizoea kutumwa sokoni na nilifurahia. Kwa hiyo mpaka leo siwezi kuacha. Naenda sokoni, nanunua vitunguu, nyanya, tangawizi, hoho, nanunua kabisa kabisa. Weka kwenye mfuko wangu na mimi unanikuta nimebeba, napeleka wapi? Naongea na wanaume ambao hawawezi kufanya mambo ya namna hiyo, kwa sababu katika nadharia zao wanafikiri ni mambo ya wanawake. Lakini mimi ninakwenda kuyafanya kwa furaha na kwa amani.
na yananipa raha katika familia yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa naenda sokoni, akapita dada mmoja Mwafrika. Nikisema Mwafrika na maanisha ni nani jamani? Waafrika ni wazuri. Yaani sifa ya Mwafrika ni mzuri. Akapita dada Mwafrika mzuri wa maumbo. Alipokuwa akitembea namna hii, wanaume wote wanasema da, amepita demu mkali. Lugha za vijana sokoni. Yuko wapi? Sasa angalia upande wako ule. Tembea akanunue vitu vyake. Wakati na mimi niko bado pale nanunua, akageuza dada akawa anarudi. Kwa hivyo vijana wakasema, I say, huyu demu ni mkali kweli kweli, lakini amenyimwa sura tu. Sura ha. Sasa nikaanza kujifunza, nikaanza kutafakari kwenye ubongo wangu. Sasa uzuri wake ambao wameuona, huo ukali, huo nini jamani? Ni upi? Uko wapi huo? Kwa hiyo macho ya wanaume wengi yamelishwa falsafa za ulimwengu huu na tumeathirika kwa sababu tunaangalia tusivyopaswa kuangalia katika kudetermine mambo ya msingi na maisha yanayohusu ndoa. Kama tunaelewana, nipungie mkono wako namna hii. Ahabu naye akaona Jezebel alivyo mrembo. Jezebel sifa zake zilikuwa ni hizi: alikuwa ni mwanamke committed, aliyejitoa kwa miungu yake hata kufa. Nimesemaje? Aliyejitoa kwa nini jamani? Miungu yake hata kufanya nini? Hata kufa. Hata kufa. Unaweza kukutana na mwanamme au mwanamke aliyejitoa kufanya maovu na maasi. Nilikutana, hichi kisa nimewahi kukisimulia mahali fulani, nitakisimulia pia na hapa. Binti moja akanifuata, ananiambia, mchungaji, nimekuja uniombee. Nikamwambia sawa, unahitaji tuombe nini? Akaniambia nisikilize kwanza. Nikamwambia sawa, nakusikiliza. Akaniambia mchungaji, nina mchumba. Nikamwambia sawa. Anasema ninampenda huyo mchumba, hujawahi kuona. Nikamwambia sawa, lakini ana mapungufu ambayo ninayachukia maishani, sijawahi kuona. Na nisikiza vizuri? Aha. Ana mapungufu gani? Akaniambia mchungaji, ninampenda hata kufa, lakini ni mlevi anayeanguka baa tunamuokota kumleta nyumbani. Na hilo kwangu nalichukia, hujawahi kuona. Lakini mchungaji, ninampenda. Ninafanya nini? Ninampenda. Nikamwambia sawa. Akaniambia lakini kuna jingine. Akaniambia bwana, ninampenda huyu kijana lakini pia anavuta sigara, hujawahi kuona. Akipita ananuka sigara. Lakini mchungaji, ninampenda. Ninafanya nini jamani? Ninampenda sana. Akasema lakini kuna jingine. Nikamwambia mchungaji, nimemfumania zaidi ya mara moja mbili, nimemfumania kabisa kabisa. Na hata simu yake nimekataa kuishika sasa hivi. Yaani tukikaa kuongea pamoja hivi, simu yake naiogopa kama ukoma. Kwa sababu nikiishika tu nitakutana na message za wadada, nitakutana na mawasiliano ya wadada na picha za wadada zitanichukiza. Lakini mchungaji, ninampenda. Nikamwambia sawa, kwa hiyo unataka tuombe nini? Unataka tufanye nini jamani? Tuombe nini sasa? Anambia mchungaji, nataka uniombee ili Mungu ambadilishe awe mume wangu. Nasema, namwambia tu kwa kweli umenipa mtihani mzito. Nikamtia moyo, nikamwambia sikiliza hivi, kama upendo wako umekuwa mkubwa kiasi cha kwamba unaweza kubebana na madhaifu hayo alionayo hata Yesu arudi, oana naye. Lakini ujue akianguka baa ni mme wako, uwe tayari kwenda kufanya nini? Kumwokota. Akihitaji pakti za sigara ili mudi yake iwe njema, uwe tayari kumhudumia.
Ukimkuta na wanawake wengine kule, olewa naye. Huna sababu ya nini jamani? Hakuna sababu ya ombi. Sasa hapo unaomba nini? Unaomba nini? Nikamwambia badiliko la tabia haliji kwa sababu mtu ameombewa. Linakuja kwa sababu mtu amemwelewa Mungu anayemtafuta na anahitaji Mungu ambadilishe. Yaani huwezi ukaja kwangu mimi nikuombee tabia yako ibadilike kama wewe hauko tayari kumwambia Yesu akubadilishe tabia yako. Haiwezekani. Ingelikuwa hivyo tungekuwa wachawi na washirikina. Yaani ningekuja tu hapa kwako nasema Yesu abadilike kuanzia leo, ashike amri zako 10 na awe msabato, kwa sababu Biblia yako inasema wewe uwe nani? Msabato, kwa sababu Biblia inafundisha sabato ni Jumamosi na sio Jumapili. Sasa kuanzia leo Jumamosi. Alafu naondoka. Alafu akikaa sawa hivi tayari anasema kwa kweli sabato Jumamosi, anaanza kuingia kanisani na yeye. Si ningekuwa mganga wa kienyeji. Lakini Mungu ameacha nafasi ya maamuzi yafanywe na moyo wa mtu mwenyewe ili aunganishwe na Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hivi naongea na mabinti, naongea na vijana mnaonisikiliza hapa. Naongea na mabinti, naongea na nani wapendwa ambao mnanisikiliza hapa? Ahabu hakushauriwa, na alipopewa ushauri aliukataa. Akafanya maamuzi ya kumwoa mwanamke aliyekuwa committed katika miungu yake hata kufa. Si alimuoa? Alipoingia katika ndoa, yule mama jambo la kwanza akamwambia Ahabu, ninahitaji unijengee mahali nitakapomwabudu Mungu wangu. Ahabu akasema, hilo tu, navyokupenda hata kufa nitakujengea. Akamjengea hekalu la Mungu wake, akajenga madhabahu za kutolea kafara za miungu na sio Mungu wa mbinguni. Akazijenga katika njia mbalimbali, akaendelea kuzijenga katika taifa la Israeli. Dini ya Jezebel na upagani ukaingia katika taifa la Mungu na ukaenea, ukaenea, ukaenea kiasi cha kwamba kweli ya neno la Mungu ikafunikwa, ikawa kana kwamba haionekani, lakini dini ya adui shetani ikawa wapi? Juu. Na Jezebel akafanya jambo baya, ndipo akamwambia Ahabu, sasa Ahabu, sikiliza, unajua dini yangu imekuwa popular katika taifa la Mungu wenu huyu wa mbinguni, na dini yangu imekuwa na nguvu. Hebu angalia washiriki wetu duniani ni wengi kuliko ninyi. Wengi kuliko ninyi. Hivyo chinja makuhani na Walawi wote wanaoendesha ibada za Mungu wa mbinguni. Ndipo Ahabu akasema, ni kweli askari, hebu nendeni mkashughulike nao. Ndipo wakatafutwa makuhani na Walawi wanaoendesha ibada za Mungu wa mbinguni. Mbinguni Mungu ametulia, anatazama wakati wenye haki wake wanateseka, wakati watakatifu wa Mungu wanaumia, wengine wakakatwa vichwa, wengine wakauawa kikatili, lakini Mungu wa mbinguni anatazama. Dini ya Jezebel inachukua nafasi katika taifa la Mungu. Hofu ikaliingia taifa la Mungu, wote wakanywea, wakanyenyekea, wakawa wakimwabudu Mungu kwa siri, hakuna anayeweza kuinua kinywa chake, na akasema wazi wazi na kwa ujasiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Akawa twisted, ukajikuta unaingia kwenye ibada ya miungu mingine. Mama alisema kitu kikubwa, sijui kama tulikipata wote tukakielewa. Uzinzi ni ibada ya sanamu. Nimesemaje? Biblia inasema uasherati, uzinzi, zote ni ibada hizo za sanamu. Na vijana wengi wanaabudu miungu mingine, alafu wanawashangaa Jezebel na taifa la Israeli. Kwa nini?
Uasherati na uzinzi. Naongea na wanandoa pamoja na vijana wanaonisikiliza. Mbinguni Mungu anatazama. Nisikilize wapendwa, kuna wakati wewe ni mwenye haki na ni binti amejitunza, anasubiri mume aletwaye na Bwana. Shetani anavamia hema, analeta majaribu na mitego. Huyu binti aliyejitunza anarubuniwa. Binti aliyekuwa amemheshimu Mungu anashangaa mtazamo wake na mawazo yake yamebadilika, hata na yeye hajui. Ghafla unashangaa huyu binti amepewa ujauzito, na anapopewa ujauzito anazaa mtoto. Binti anakata tamaa, anaona maisha yake ndiyo yamefika nini jamani, mwisho. Anasema kwa kweli nimefika mbali na hapa nimeachika na sitaweza kurudi wapi nyuma, na siwezi kuolewa tena. Anakuwa amekata tamaa. Unapokutwa katika mazingira ya namna hiyo, wapendwa, kumbuka kisa hiki. Mungu alinyamaza. Kuna wakati wenye haki wanateseka, Mungu mbinguni anawatazama, ananyamaza, anasubiri saa ifike Eliya asimame. Na Eliya anaweza akasimama katika maisha yako tangu leo. Ndipo kisa Eliya alipoona mambo haya yamekuwa magumu, tusimame ninapomalizia jambo hili. Eliya alipoona mambo yamekuwa namna gani? Magumu kabisa. Eliya alipoona mambo yamekuwa magumu, wapendwa, taifa limeingia katika ibada za sanamu, Eliya akafunga na kuomba. Nimesema Eliya akafanya nini? Akafunga na kuomba. Kuna nyakati unayenisikiliza, ili ukabiliane na changamoto unazokabiliana nazo katika maisha, inakupasa kufunga na kuomba. Eliya alipofunga na kuomba, akawa convinced kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba Mungu wetu wa mbinguni nayesoma habari zake, aliyepasua bahari ya Shamu, aliyepasua bahari ya Yordan, watu wa Mungu wakavuka, yeye aliyewalisha mana, yeye ambaye aliwaongoza jangwani kwa wingu na kwa nguzo ya moto, yeye ambaye mavazi yao hayakuchakaa, aliyewanywesha maji nyikani, ana nguvu na ana uwezo kuliko miungu yote ya Mabaali. Ifikie hatua utambue hilo.
Amen.
Yeye huyu Mungu aliyewasimika watakatifu wengine waliotutangulia ana uwezo wa kusimama katika maisha yako. Eliya alipolitambua hilo, ndipo akapiga hatua kwenda kwa mfalme Ahabu. Akamwambia, sasa Ahabu, nisikilize, ninaongea kwa mamlaka ya neno la Mungu. Na alipomaliza, kwa sababu anasema akamwambia Ahabu, kama Bwana aishivyo. Kuna saa unapaswa kutamka mambo kwa mamlaka ya Mungu, sio ili uonekane ni mtakatifu na Roho wa Mungu yuko ndani yako, lakini kwa sababu unataka Mungu ajitukuze kwa utukufu wake mwenyewe kama apendavyo, na wewe ubaki kuwa mdogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akatamka. Alipomaliza kutamka kama Bwana Mungu aishivyo, mbinguni malaika wote, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu akasema, hapa amesimama mwanaume, na kwa sababu amesimama kwa mamlaka ya jina la Mungu, Mungu ataingilia kati. Ndiko Mungu anamwambia Eliya, sasa Eliya, sikiliza, ulioyasema ni makubwa kuliko unavyofikiria. Sasa ondoka. Njaa itakapoingia, mvua itakapogoma, huyu mwanamke mpagani kama alivyowaua wale wengine atatamani kukuua na wewe. Akikukuta umelala kwenye malango yako atakuondoa. Hivyo fanya nini? Ondoka. Alafu unapokwenda nitakutunza. Nataka nikwambie, hata kama umri unaendelea kusogea katika maisha yako, ni binti unayenisikiliza, unaelekea 30, wengine wamegonga 40, alafu unaona kana kwamba hutaolewa, na kwambia Mungu atakutunza. Anachotaka uondoke katika anasa za ulimwengu huu, weke tumaini lako kwake kamili, kwa sababu atakutunza. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na vijana wa kiume hapa wanaoendelea kujipanga na maisha ya baadaye. Mungu anaahidi atawatunza kama alivyomtunza Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atawatunza. Ombi lake, ondoka. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, maisha yetu yamezungukwa na majaribu na mitego tele. Wakati mwingine tunaangushwa Na kukatishwa tamaa ya changamoto nyingi tunazokutana nazo katika maisha yetu. Tunatambua Mungu uko pamoja na sisi. Ninakuomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, asubuhi hii ya leo, nena katika moyo wa mtu fulani, ukamtie nguvu tena, ukamuinue katika kukata tamaa kwake, katika kuanguka kwake, atembee mikononi mwako na aingiwe na ahadi ulizotuambia ya kwamba utatutunza. Hatutaishi kiolela, hatutakata tamaa, tutalitamka na kuliita jina lako katika changamoto zetu. Ikiwa kuna yeyote anayenisikiliza anahitaji kutoka katika mikono ya adui shetani, atakapotamka jina la Yesu Kristo, jina kuu lenye mamlaka, lenye nguvu, lenye uwezo, akidhamiria kutoka moyoni kwamba anakuhitaji Yesu Kristo na anataka msaada wako, weka ulinzi wake juu ya roho hiyo na ukamuokoe aondoke katika machafuko ya ulimwengu huu na akaingie katika usalama wa amani ya urithi wa ufalme wako. Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Amen.